Ulimwengu unapoadhimisha siku ya watu walio na hali ya kupooza kwa ubongo, tunakutana na Matthew Karungu mwenye umri wa miaka 35. Tunakutana naye akiwa katika shughuli zake za kawaida. Matthew alizaliwa na hali hii miaka 35 iliyopita na licha ya kupooza ubongo amefanikiwa kusoma hadi chuo kikuu na kufuzu na shahada ya uzamifu. Anatueleza kuwa haijakuwa rahisi kwake haswa anapokuwa palipo na watu wengi.
When people see me the first time and they haven't understood the way I talk, I will be forced to repeat several times.
Matthew anawahimiza wazazi kuwakumbatia watoto walio na hali hii kwa kuwa wana uwezo wao wa kipekee.
He will grow up and later you are able to find out the potentials with your child.
Hata hivyo, mamake Matthew anatueleza kuwa imekuwa vigumu kwake na wazazi wengine kumudu gharama ya matibabu, akiomba serikali kuweka mikakati mwafaka ya kuwajali watoto na watu walio na matatizo ya kupooza kwa ubongo.
Government should not forget that they are part of society. They pay taxes for those who work. I've seen many people who sell sweets in the streets. They are not exempted from the taxes that people pay.
Kulingana na utafiti wa wataalamu wa afya ni kuwa kati ya watoto 100 wanaozaliwa, watoto watatu wana matatizo ya kupooza kwa ubongo. Sababu kuu zinazosababisha kupooza kwa ubongo ni ugonjwa wa meningitis, upungufu wa damu, mshtuko wa moyo, matatizo ya moyo, mishipa isiyo ya kawaida na kuganda kwa damu mwilini.
I think the most important thing is once you are aware, early intervention, things that you can do from very early so that the child learns. Because they keep telling us when the brain gets damaged, another part of the brain must learn to do some of those functions. So if you start very early, you can actually be able to achieve a lot.
Baadhi ya wazazi wanaoishi na watoto hawa wamewataka wazazi wengine walio na watoto kama hawa kuwakubali watoto wao na kukoma kuwaficha.
I think hiding them is not good. If you are locking the child because you have nothing else to do, that probably I have, you know, I would say it's not really your fault. But if you are hiding them because you are feeling ashamed or something like that, I think that's a very cruel thing to do for both the child and for yourself, because you don't feel free.
Hali hii ya kupooza kwa akili ni hali ambayo imewaacha Wakenya wengi katika hali ya mahangaiko, na sasa wito wao ni kwa serikali kuhakikisha inatenga fedha ambazo zitawasaidia kupata tiba ili waweze kusukuma gurudumu la maisha ya kila siku. Nikiripotia TV47 kutoka Muchatha, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Joash Onsare.